Nenda kabadilisha mavazi yako. Toka haraka, toka. Kwenda. Pumbavu sana wewe. Mbele yangu wewe. Ndio nini? Ndio ulivyofundishwa na mamako? Mshenzi mkubwa wewe. Mwanzo leo na mwisho leo. Mwana haramu wewe.
Mume wangu.
Ha? Ha. Ha.
Ice cream zako tamu sana, zinawakilisha uzuri wako.
Nahitaji kuendelea na biashara. Itakuwa njema kama pesa ukinipatia.
Lengo langu bado ni lile lile, nahitaji kukuoa.
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Haya, habari za Kwema tu, mjambo.
Salama za huko? Hatujambo.
Mzee mwenzangu nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Leo salatu. Mimi nimekuja na ujumbe mzito.
Wa ujumbe, lakini mzee Mgadu wa heri.
Ah, ni waheri kabisa. Waheri.
Ndio hivyo ametoka. Akija
Akirudi mwambie mzee Mgadu amekuja hapa ana ujumbe wako muhimu sana.
ni waheri.
Ni waheri kabisa.
Haya, akija nitamwambia.
Sawa. Lakini unajua kuwa palipo tunamtetea jogoo lazima atakuwepo.
Sawa.
Ah.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Usisahau.
Sisahau.
Haya.
Mama leo umejitahidi leo. Baba unanukia. Mimi hapo ndo unaponifurahisha tu mwanangu. Mbona kama hivi ukiolewa mumeo unamtoa kitumbo tu. Kinamtoka kitumbo tu. Mimi huu mwingi nitashiba tu.
Ni basi kidogo. Mume wangu. Mzee Mgadu hapa alikuja. Anadai kwamba ana ujumbe wako muhimu.
Nimekusikia. Nafikiri kwa kuwa yeye amekuja hapa kunikuta, huyu atanitafuta tena. Na la asikesho nikishaamka hapa, mimi nitamwendea nyumbani kwake nikaongea naye.
Sawa.
Hilo halina shaka nafikiri.
Karibu chakula.
Mbona mzee Mgadu alikuja hapa anataka kupindua serikali?
Mume wangu we. Usipinduliwe tangia hapo ujanani uje kupinduliwa sasa hivi utu uzima huu.
Mtu mzima.
Amtake nani mume wangu?
Mke wangu ng'ombe azeki maini we. Basi asante kama hivyo eh? Mimi kesho nitakwenda.
Bado sijaelewa. Mnamaanisha nini mpaka sasa?
Maana yetu mwanangu, umepata mchumba wa kukuoa.
Mchumba?
Ndio. Mchumba mwanangu, kukula we tena. Bawe kukula we. Kukula mwanangu. Nitagaragara mimi siku hiyo.
Sipo tayari kuolewa kwa sasa mpaka nitakapotimiza ndoto zangu.
Unasemaje wewe? Ndoto gani hizo? Eh?
Nahitaji kuwa zaidi ya Samatta.
Samatta? Hey.
Aliyetoka hilo bao nani?
Anamiliki au mchongaji?
Mwenyewe hasa mwenye kumiliki hilo bao.
Hili bao la klabu, hapa kuna klabu.
Kuna klabu.
Na mimi ndio mwenyekiti. Wewe unataka kusemaje?
Yaani mimi atakayeingia nikofunga watu watatu. Na bao naondoka na kwenda nafuata nyumbani.
Na wewe mara tatu.
Hivi.
Eh?
Wewe ulivyo hivyo. Akili zimeshaisha kabisa ngoni utufungu.
Halisi.
Ah, huwezi bwana.
Halisi.
Ah.
Inaisha hili sasa hivi.
Ehe.
Kumpikia mgeni mimi nalala njaa.
Hapa nakwenda hapo mpaka nini?
Wanakuja kumnusuru.
Sasa kaja na kocha wake.
Ah, mnaitana eh?
Kaja na kocha wake.
Ngoja kwanza.
Kaja na kocha wake.
Mnaitana eh?
Bwana, ngoja kwanza, namfunga kwanza huyu tu.
Ah, bana.
Kamsikilize mwalimu wako kwanza.
Hebu mzee, kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza.
Anaharibu sasa hivi.
Kaa kwanza.
Ondoka.
Eh? Mimi siondoki.
Hapana, kaja na mwalimu wake.
Mimi siondoki.
Anakimbia bwana.
Haina tabu. Msikilize kwanza. Msikilize mwalimu.
Anakimbia na mwalimu wake.
Sisi tunamhitaji huyo.
Ukitoka wewe nataka na mwalimu wako, sawa?
Hapa mimi pesa yangu nyama.
Na
Mpeni viatu vyake asisahau.
Ah ah.
ndio hivyo, haya.
Mzee.
Viatu vyako hivyo.
Au sio kwako? Eh?
Si vya kwangu.
Nenda kamfundishe bwana juu bwana.
Mwelekeze na mitego ya mwisho.
Mzee mwenzangu, nashindwa kuelewa visigino vyangu viko upande gani.
Naam. Unamaanisha nini?
Mtoto wangu amenivuruga.
Kukuvuruga vipi?
Baada ya kumweleza lile swala la kuolewa, basi yeye alichonijibu ameniambia kwamba hayuko tayari mpaka atimize ndoto zake.
Ndio. Ndoto gani hiyo?
Anataka awe zaidi ya Samatta.
Wewe binti, njoo mara moja.
Shikamoo mzee Mgadu.
Marahaba. Sasa wewe binti, hivi kuna raha gani mtoto mzuri kama wewe kufanya mambo ya kiume? Wewe ni mwanamke mzuri, unatakiwa kuolewa. Halafu wewe tayari umeshapata mchumba. Yule kijana anakufaa, ana duka, ana pesa, kila kitu anacho. Achana na mambo ya kiume yatakuzeesha, na pia achana na mambo ya mpira yatakuzeesha.
Mzee, nakuheshimu sana, ila acha nikushauri kitu kimoja. Ukitaka kumulika nyoka, anzia miguuni mwako, kaozesha watoto wako.
Yule binti ana majibu kama kamusi. Nimetoka sasa hivi kuonana naye hapa, alikuwa akitoka mazoezini. Jibu alilonipatia sio saizi yangu.
Sasa itakuwaje?
Mimi nina wazo.
Lipi tena?
Wazo lenyewe ni kwamba ili tuweze kumpata itabidi tugeuke kuwa mashabiki wake kwa kile anachokifanya. Tukifanya hivyo tutamshawishi, atajua sisi tuko pamoja naye, halafu utampata kiurahisi.
Lakini hilo nalo neno. Huenda atajua nampenda zaidi mpaka nasamini mambo yake.
Sana.
Limekwisha hilo.
Haya.
Mwantumu. Mwantumu.
Usiite kwa nguvu, baba atakusikia.
Kesho kuna mechi, usikose.
Hivi huyu kocha zitakuwa zinamtosha kweli? Ina maana wachezaji wa kiume watakuwa wamekusha mpaka anamuingiza mtoto wa kike.
Unaongea nini wewe? Fundi yule.
Fundi wapi bwana?
Subiri uone. Subiri uone nakwambia.
Ungetaka kucheza vizuri, ungebaki nyumbani ukaolewa. Lakini huku umelazimisha tu.
Kwa na maneno mazuri basi babu, kalazimisha nini?
Tatizo ni mbona mnaanza kulumbana lumbana kwenye mpira. Hii ni fair play, huu mchezo wa mpira.
Huyu ndio ajui fair play kwa sababu ni mwanamke. Huu mpira lazima uwe na rafu.
Nataka nicheze alafu makusudi.
Makusudi wapi?
Utakaporudia tena nakupa kadi nyekundu.
Wewe kulikoni tena?
Hamna kitu mama.
Hamna kitu na kuona unatembea kama chiba.
Nipo sawa.
Uko sawa eh? Hayo mambo yako ya kupenda mpira mpaka uwe chiba ndio ukome, na hizi taarifa lazima zimfikie baba yako.
Haiwezekani mechi muhimu kama hii Mwantumu akose.
Huenda pingamizi ya babake.
Kutakuwa kuna mchezo umechezwa hapa.
Huenda pingamizi ya babake mzazi kamzuia.
Kweli tufuateni. Twendeni. Twendeni. Twendeni.
Haiwezekani.
Twendeni. Tuondokeni. Tunamtaka Mwantumu. Tunamtaka.
Mzee Mgadu, hata wewe unajichora kabisa, unaungana na hawa vijana. Sasa mnamtaka nani?
Mwantumu.
Aha, ana umuhimu kwenu, si ndio? Ndio. Ah, basi nawaletea. Mzee Mgadu, nakuletea Mwantumu sasa hivi. Nani anamtaka Mwantumu? Nani anamtaka? Mimi nitawatengeneza supu sasa hivi. Sitaki mchezo huu. Sitaki ujinga ujinga kabisa. Na siruhusa kufika hapa. Yoyote akifika hapa na mgawa.
Mke wangu, Mguda anacheza na akili zetu. Mguda huyu kaleta barua ya posa hapa mwanetu aolewe, lakini Mguda huyu huyu kaandamana kumtaka Mwantumu. Hapa kuna kamchezo anakacheza Mguda
Ni kweli mume wangu, lakini kuanzia sasa mi naomba tumuache Mwantumu afanye kile anachokipenda.
haswa haswa. Na mimi nasema kuanzia leo Mwantumu afanye anachokitaka mwenyewe.
Mwantumu, hebu njoo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kita TV? Natumai ubuheri wa afya. Majina yangu naitwa Eunice Julius Malima. Karibu tuiangazie yalojiri katika michezo. Mwantumu Jumanne aibuka mchezaji bora katika mashindano ya Nyerere Cup na pia amechaguliwa kujiunga na timu ya taifa ya wanawake. Mwantumu Jumanne atajumuika pamoja na wenzake mnamo tarehe 14 mwezi huu kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya kimataifa yatakayofanyika nchini Cameroon. Kabla tujaendelea zaidi, tupate machache ya wadhamini.
Mwantumu Jumanne huyo.
Jumanne mimi ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona. Mwantumu huyu huyu.
Huyo huyo mwanao, si huyo hapo picha.
Huu ndio mwanzo wa safari yangu na huu ndio mwanzo wa ndoto yangu. Baraka zenu ni muhimu kwangu. Napenda sana wazazi wangu.
Asante sana mwanangu Mwantumu. Mwantumu, hongera sana mwanangu, eh? Hongera sana. Kwanza nipe mpira kidogo na mimi.
Na mimi niushike kidogo jamani.
Kweli, niachie kwanza nikumbuke.